Mnasema huku ni tutam. Hii Machakos ni tutam. Wale watu tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema, watakutana na sisi ama namna gani? Bas, mimi niko hapa na ndugu yangu Caleb. Huyu Caleb mbunge wenu ni mtu ambaye amekuja akanisukuma akasema hii dunia lazima ibadilike. Wapi makofi ya Caleb jameni?
Halo. Ye. Pani Makaveti. Pai Makaveti. Wapi two terms za William Samoei Ruto? Mheshimiwa Rais, sisi tuna kila sababu ya kusema two term. Kwa sababu kwa muda mrefu hata kutoka zamani zamani, siku za Nebukadneza, hii barabara kutoka hapa Makaveti kwenda hapa Changala kupitia Kamutonga kwenda mpaka huko Iyuni haijawahi kuwa na barabara ya lami. Na kwa wakati huu ambayo rais wetu ni William Samoei Ruto amesema lazima hii barabara ipate lami. Hii barabara, Mheshimiwa Rais, inaunganisha one side of the town to another side of the town. Hii barabara inakata across two wards, ward ya Kalama na ward ya Kola, na ilikuwa imeziba, yani ilikuwa landlocked pande hii na pande hii. Hii barabara ilikuwa muhimu sana ili hii ijiunganishe Makaveti, yani Kalama, na iunganishe Kola ili ikuwe kitu moja. It is the only road ilikuwa inakata across a sub county. Tuna sub county ambayo haikuwa na barabara ya lami hata moja. Sub county inaitwa Kalama sub county. Na asante sana. Sisi watu wa Kalama, watu wa Makaveti, tuko na shukurani sana. Kanati ina mobea. Hata tulikuwa na wimbo tulikuwa tumetayarisha, lakini kwa sababu ya wakati tuimbe. Tindiliuka inalelo tukamwone Musumbi. Tindiliuka inalelo tukamwone Musumbi. Pala Musumbi na nobo Caleb. Pala Musumbi nobo Kawaya. Pala Musumbi nobo Waita. Pala Musumbi nobo Motuse. Pala Musumbi na nobo Caleb. Tulikuwa na wimbo mzuri sana. Sisi kama watu wa Machakos, watu wa Kalama, sisi tumesema mbiso ile na uyandia. Mbiso ile na uyandia. Tunasema hivi, nyungu ile ilikuwa inapikia wajinga ilivunjika. Wakati huu, halo, wakati huu tunapigia kiongozi ambaye amewafanyia watu wake kazi. Sikukuja kuambiwa story ya porojo na nini na nini, na hakuna kitu tutaweza pata kwa hao watu. Rais wetu ametufanyia kazi. Ayune mukulia mundu akwikanezo mwibano sio no mwibano thuku. Ulokwasi akaiba no sio. Mheshimiwa Rais, hawa watu, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, hii upendo hii unaona, this is very genuine. Na mimi walinihakikishia, wakasema tukiweka hii lami kutoka hapa mpaka huko Yeyuni, twende tupumzike, kura zitakuwa zimeingia, si ndio? Halo, Na watu wa hapa Makaveti na watu wa Kalama ni kama baba yangu, hawadanganyi. Unajua baba yangu aliambia mama yangu atamuoa na akamuoa. Hivyo hivyo. Halo? Hivyo hivyo waliniambia 2027 kura za William Samoei Ruto zitakuwa zimejaa hapa. Halo? Na za Caleb je? Za William Ruto je? Na tuko na viongozi wengine hapa, kuna kina Waita na wale wengine, na watakuja kujisemea. Mheshimiwa Rais, ya mwisho kabisa, mimi mkienda nitabaki hapa nipangane na hawa watu wangu. Na kwa sababu umekuja. Halo? Nimwenda kaindo kama Mosumbe. Asante sana, asante sana, utanisaidia.
Huyu jamaa mnamjua?
Mbaitu mwaseo, mwaseo ingi, mwaseo ya nzililo. Ekatuketha obanze beni. Rais huko, Mheshimiwa Rais, mahali unatoka huko Uasin Gishu, huko unaita nyumbani Sugoi. Hapa mimi, hapa ndio naita nyumbani Kalama. Ani andu makwa. These are my people. Kanamu ya ziada, muoneshe rais tano fresh ya gavana. Mheshimiwa Rais, kuna vitu tano hapa nitadokeza. Ya kwanza kiwu, ya pili water, ya tatu maji. Mimi kama gavana wa Machakos County nikishirikiana na wewe ukiwa muhula yako ya pili, nataka kuhakikisha maji ya Kilimanjaro inawafikia hapa, maji ya Thwake inawafikia hapa, maji ya Ng'ang'alia huko Matungulu inawafikia hapa. Tuko pamoja? Ya tatu, ya nne, Mheshimiwa Rais, umeongea sana kuhusu SHA. Na ni kweli serikali ya kitaifa imejitolea kutuletea mpangilio ambayo ni ya maana kwa maisha ya Mkenya kwa kawaida. Lakini hapa Machakos iko story, Mheshimiwa Rais, iko story, iko shida. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Hapa ukienda kwa hospitali yeyote kuanzia level 2 mpaka level 5, pei chau, pei ndawa. Hakuna dawa. Madaktari wanakaa wakiwa kwa mazingira mbaya, nurses wamekasirika, wanagoma kila wakati kwa sababu hiyo pesa 3 billion umetuma ya SHA imeingia kwa pockets za watu binafsi katika hii county. Kama kuna reform moja tunataka ya SHA ni kuzingira mikono ya governors ili wasiibe pesa ya wananchi. Kanamu ya ziada, niendelee ama nisiendelee? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, kuna mahali inaitwa Konza Techno City. Hiyo Konza, washikadau wakubwa wa Konza ni hawa watu ambao unaona hapa. Lakini because tuko na viongozi hapa wameamua wataingia siasa ya ukabila, hawataki kushirikiana na serikali yako, wamewacha hiyo Konza yote iende kwa Makueni na iende kwa Kajiado. Hatuna watoto wetu huko. Hawa vijana unaona kwa soka hawana ajira. Mheshimiwa, with your permission, Your Excellency, as a governor representing the ruling party, mimi nataka utupatie ahadi ya kwamba hii Konza section ya Masaku itaturudia mapema na asubuhi, ndio hao vijana wapate kazi.
Kwa mapenzi ya Mungu na kura zote za hao wangwana, I will be the third governor of Machakos. Machakos itatoka from number 45 worst performing county in Kenya to number 3, because by 2032 tutakuwa Machakos City. Kanamu ya siata. We shall be fastest growing in revenue, fastest growing in jobs. Uchumi ya Machakos tutaipandisha kwa sababu hao vijana wanahitaji ajira, na nitawafanyia kazi na nitawarudishia heshima watu wa Masaku. Tukezane oba, hello. Wacha nione two term ya Mheshimiwa Rais. Nikisema harambee mseme nini? William Ruto. Nikisema William Ruto mseme nini? Two term. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Barikiwa Ngai na mwigeneza na mwathime.
Eh? Muko na mpango gani? Muko na mpango gani? Muko na mpango gani? Na siliso ilikuwa inasema nini? Zilizopita si ndwele. Itakuwaje hapo? Eh? Huyu gavana anatosha ama hatoshi bwana? Bas, mimi niko hapa na ndugu yangu Mheshimiwa Kawaya. Huyu mtu wenu wa Kawaya.
Asante. Rais ni fire, si fire? Rais ni fire, si fire? Ni moto, si moto? Ni moto tu, ni si moto? Ni two term, si two term? Wapi two term ya William Samoei Ruto? Basi yangu ni machache, Mheshimiwa Rais. Marais wengi wamekuja wakaenda, wengi wakasifiwa, tukaambiwa ati huyu ndio alikuwa rais bora zaidi, tukaambiwa ati huyu ndio alikuwa rais mwema. Lakini kati ya hao marais wote, marais ambao walisifiwa kwa sifa ambazo hatukuziona, mimi nataka niseme leo hivi kwamba Rais William Samoei Ruto ndio anatufaa zaidi na ndio rais ambao matendo yake tumeyaona. Unajua Mheshimiwa Rais, katika hii Kenya yetu tuko na mashujaa ya aina mbili. Tuko na mashujaa ya mdomo na tuko na mashujaa ya matendo. Kuna mashujaa ambao wanatembea huku kila kesho kutwa, wanakuja hapa wanatusi rais, wanaleta maneno ya porojo, maneno ya kuchochea, maneno ya ukabila, maneno ambayo hayafai. Na mnajua watu wa Makaveti, yote tisa kweli ni kwa, ya kumi ni kwamba baada ya hii kelele yote hawa viongozi wametuletea hapa, ni rais mgani ambaye alishaichaguliwa akatuanzishia mabarabara kiasi ambacho tumeanzishiwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto? Na sisi hatuongei porojo hapa, tupo leo tunazindua barabara ya Makaveti Iyuni. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe juzi tu kule Kangundo, ukatuanzishia barabara kutoka Kangundo kwenda Mwala. Tulikuwa na wewe Mheshimiwa Rais juzi tu kule Mwala, ukatuanzishia barabara kutoka Kivandini kwenda Miseleni, ukatuanzishia tena barabara kutoka Kivandini Miseleni kwenda kwa Mwaura. Mheshimiwa Rais, umetuanzishia barabara nyingine kule Masinga kwa Mheshimiwa Mwalyo. Mheshimiwa Rais, kule Yatta umetuanzishia barabara ya kutoka kule Matuu kuelekea kule Katangi. Mheshimiwa Rais, barabara ambayo ilianzishwa na rais aliyetangulia na akashindwa katikati akaiwacha, barabara ya kule Matungulu kutoka Tala kwenda Oldonyo Sabuk tayari iko karibu kukamilika. Mheshimiwa Rais, barabara ya kule Mitaboni kule Kathiani ambayo ilianzishwa ikakwama, wewe umekwamua, tayari contractor ako site anaendelea na kazi. Mheshimiwa Rais, barabara ambayo imesumbua Wakamba wengi Emali Ukia kule kwa Mheshimiwa Mwengi Mutuse, barabara inaendelea.
Mheshimiwa Rais, barabara ya kule kwa Mheshimiwa Nimrod Mbai kule Kitui East, yule mheshimiwa wa kuchapa makofi. Mheshimiwa Rais, barabara inaendelea kutoka Zombe kuelekea Mwitika. Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka Ikutha kwenda Mutha kule Kitui South inaendelea. Mheshimiwa Rais, kule Mwingi West barabara inaendelea kutoka kule Migwani. Mheshimiwa Rais, hata kule Mwingi North ambao tulikuwa na viongozi ambao walikuwa katika uongozi wakashindwa, wewe tayari umeanzisha barabara inatoka Kamuwongo kuelekea kule Tseikuru. Mheshimiwa Rais, kuna barabara mengi ambayo tunaweza yataja mpaka jioni. Na sio hayo, Mheshimiwa Rais, mambo ya maji pia umetukumbuka. Tuko na maji ya Mwala Cluster Water Project, tuko na project ya Kinani, tuko na mradi mkubwa hapa Machakos Town including the Machakos Sewerage System. Mheshimiwa, na Maruba na Muwongoni Dam. Mheshimiwa Rais, kule Konza umeweka pesa ya kutosha. Mheshimiwa Rais, hata ile dam kubwa yetu umeweka pesa. Mheshimiwa Rais, hata tuko na ma airport huku kwetu. Jamani, amefanya kazi ama hajafanya kazi? Amefanya kazi ama hajafanya kazi? Na hayo tu is just a tip of the iceberg. Na sasa kwa sasa hivi sisi wakati huu sio wakati wa kuomba. Sasa ni wakati wa kurudisha shukrani. Mheshimiwa Rais, tunarudisha shukrani. Na sisi Wakamba haturudishi shukrani kwa mdomo. Next year, election ya next year, semeni next year. Next year. Next year hakuna story ya kuletewa hapa hati kuambiwa wewe chagua huyu ati ndio ako karibu na wewe. Nataka niwaelezee, Jesus Christ was born in Bethlehem kule na ananyesha leta mvua hapa Machakos. Sisi hatutaki kiongozi Mkamba, tunataka kiongozi mfanyikazi. Tumeona marais wametutenga, tumepata rais mmoja ambaye anatufanyia kazi, na huyu hatuwachilii, huyu hatuwachilii. Watu wa Porojo msikie vizuri sana. Sisi Wakamba hatuna nafasi ya siasa ya ukabila, siasa ya kugawanishwa. Wewe usije hapa utudanganye ati unaambia Mkamba ati wewe ukipigia yeye kura ati wewe yeye Mkamba amekuwa shujaa. Lakini wewe ukienda kwako ambao unaita sijui mlima yako unaanza kuita mtu msaliti. Wewe, sisi Wakenya tunaona, tunataka kiongozi wa kutupeleka mbele, and I want to assure you, Your Excellency, it is not going to be business as usual in Ukambani region. People have decided to walk away from politics of poverty, rhetorical politics. Kuja hapa kuambiwa ati mimi ni maskini jeuri, sijui mimi sijui ni, let me tell you, vomo na vetwe. Kiongozi anakuja hapa na magari kubwa kubwa, anakuja na ndege, anakuambia sisi ni kama wewe uko ndani, ati sisi ni maskini jeuri. Na yeye mkutano ikikwisha, maskini moja jeuri inaingia helikopta inakwenda, maskini nyingine jeuri inaelekea nyumbani. Chamuthia kamba azai tuzonge na William. Yani ndene kendo keima. Mwenda tu yangimelambie kana mwenda tu etele kiuke uthauka. Ngimalambie twambo yelambie nimeana lazima aje twambo ya ngimelambie tuyelambie nundu ngima nenda umutabia nundu kiwuke uthauka ukengwa iki utwika ngima ni ukinoeka tena kiketika ukakomanza kanethe asiana akazienda uthamba na ndethamba kiwu kithithu ekiw'o kiwu ki ukwona ata chaku chakekiwa kabesa nini athambe na we uikomanza. Tuendelee tusiendelee? Hapa kuna watu wanatambua William Ruto. Hebu nione wale wanatambua William Ruto. Haya, hapa kuna watu wa two term. Hapa kuna watu wa two term. Hebu nione two term hapa. Na msidanganywe ya mwisho rais, Mheshimiwa Rais, msidanganywe. Kala rangi ya Wakamba ni yellow. Rangi ya Wakamba ni kala gani? Kuna watu wanatudanganya ati chama cha UDA si chama cha Wakamba. Vipi bana, itakuwa si chama cha Wakamba? Mimi ndio National Organizing Secretary wa UDA. Nafasi hiyo ya National Organizing Secretary ndio ilishikiliwa na mheshimiwa mmoja hapa wa Wiper kule kwa serikali ya KANU, ambapo rais mmoja alikuwa katika uongozi. Wakati huo hakusema sisi tunauza Wakamba. Sasa mimi nimeshikilia ile ile nafasi na nimeikamatia. Wewe hapana leta porojo ya kusema sisi hatuko. Wapi chama cha UDA? Nataka nione chama cha UDA. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Mimi niko hapa, ndugu yangu anaitwa Eckomas Mwengi. Mutuse.
Aya, Kalama Makaveti oye! Kalama Makaveti oye! Bwana asifiwe Kalama. Hebu munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa, munisalimie kwa hewa. Mimi nitaongea kwa ufupi. Mheshimiwa Rais, Labda umesahau, na ni vizuri nikumbushe watu wa Kalama. Pale mbeleni kutoka Konza kuja hii barabara ya Wote hakukuwa njia. Huyu rais akiwa naibu wa rais ndiye alitutafutia pesa, hiyo barabara ikajengwa. Pale mbeleni, niseme nisiseme, watu wa Kalama walikuwa wametengwa. Mlikuwa mnataka mkuwe na DC wenu hapa, mkuwe na sub county. Huyu akiwa naibu wa rais ndiye aliwapatia sub county, leo mko na DC wenu. Kweli si kweli? Pale mbeleni, niseme nisiseme, barabara ya kutoka Kimutwa kupita hapa kwenda kwa Mutisya wa Ngomali haikuwa na lami. Ni huyu akiwa naibu wa rais ndiye alikuja hapa akaanzisha hiyo barabara. Kweli si kweli? Na Mheshimiwa Rais wamenieleza ilienda ikakwama pale kwa Mutisya wa Ngomali. Hapo ndio mpaka ya Machakos na Makueni. Na watu wa Mbooni wameniuliza kwa heshima, hiyo barabara tusukume iende pale Kalawani ishikane na ile ya Tawa, ndio tumalize hiyo kazi. Nilikuwa nasema hiyo kumaanisha kwamba urafiki wetu na Mheshimiwa William Ruto haujaanza leo. Urafiki wetu na Mheshimiwa William Ruto ulianza kitambo. Ninakuja kuuliza watu wetu, wakati ukifika tumpigie William Ruto kwa mara ya pili akuwe rais aendeleze kazi. Tutampigia William Ruto kura? Tutampigia William Ruto kura? Huyu naye Nzioka Waita tutampatia kura akuwe gavana wetu? Tutampatia kura akuwe gavana wetu? Huyu naye Caleb, si mnajua mimi na Caleb, niseme nisiseme? Mnajua pale mbeleni mimi nilifanya hapa Machakos miaka 10. Tusikizane. Mnajua mimi nilifanya hapa Machakos miaka 10. Na nyinyi ni marafiki zangu. Na mnajua huyu Caleb ni rafiki yangu. Pale mbeleni tulichaguliwa na chama ya Maendeleo Chapchap. Sisi tulikaa chini kama parliamentary group, kwa sababu parliamentary group ni mimi na Caleb. Na mimi ndio chairman wa parliamentary group. Tukaamua, niseme nisiseme, kura inayokuja tutatoka kwa chama ndogo tuingie kwa chama kubwa. Tutaomba na chama cha UDA. Nyinyi mtachagua Caleb kwa chama ya UDA? Mtachagua Caleb kwa chama ya UDA? Mwiso ndimina andu maitu ambai andu mama sakwa ambai Mwasya kula sya musumbi sibo? Mwasya kula sya musumbi sibo? Chawo cha andu aima. Kwa kaini mukulie ni mukulie kana ndikamukulie. Amwaitu mwibo. Mwanake nuyu wa kwambĩlĩlya ayũthooea chei. Wakeli ayũtwaa Masaku taoni ayũthooea kaĩndũ vaya Titot. Wakatatu ayũtwaa supermarket Naivas ya kwĩkĩa ka shopping. Wakana ayũthooea kalinda. Wakatano ayũtwaa saloon. Mũthenya wake wa vata wa thanthatũ wavika date nĩ kwĩanĩa kana no mũsemba. Andũ makwa namũkũlya ĩ, mwanake ausũvĩa kuma wa kwambĩlĩlya ĩ, mũthenya wake wa vata wa thanthatũ kĩndũ kyake nĩkĩkwĩanĩa kana kĩyĩanĩa? Mwasya nĩ kwĩanĩa. William Ruto nũtũsũvĩte kana ndatũsũvĩte? Akatusũvĩa wa kwambĩlĩlya, akatusũvĩa wa kelĩ, akatusũvĩa wa katatũ, akatusũvĩa wa kana, akatusũvĩa wa katano, wa thanthatũ mũthenya wavika wake nĩtũkwĩanĩsya. Inyuĩ kwa mũkwĩsilya kyathĩ kĩkwĩndĩ? Nye nĩ maanisha kyathĩ kya kula, ndio maanisha kyathĩ chuko mũkwĩsilya. Mwisho, mwisho niseme nisiseme? Mwĩketĩkĩla ũkengwa. Kwĩ andũ ala meũneena makasya ĩ, aĩ twĩkwatany'e na andũ angĩ. Andũ ala mwĩwa twĩkwatany'e namo nĩwete kana ndikawete? Mũsumbĩ wa mbee aĩ woo. Mũsumbĩ wa katatũ anaĩ woo. Mũsumbĩ wa kana anaĩ woo. Kĩw'ũ mekĩte mpaka nyũmba mathambaa na shawa. Lelũ syoo syonthe nĩ sya lami. Ĩla meũmwĩa mwĩkwatany'e namo ĩ, na ithyĩ nĩtũkwenda silikalĩ, mwona nĩtũũtoboa. Kwoou tũsonge na William Ruto. Kambani two term ya William Ruto, two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Asanteni sana. Na kwa kuya nĩ Mumboya. Nĩ Mumboya kuya Kibwezi. Tio mwezi une wa Simba. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kwa kifupi, wacha niite ndugu yangu Mheshimiwa Mwalyo, mbunge wetu wa Mlima kule Masinga. Pigeni makofi Mwalyo.
Mboni ngethi, ngethi yu, ngethi yu, ngethi yu, ngethi yu. Asante sana Rais kwa nafasi hii umenipatia. Tunashukuru ya kwamba umeweza kuja huku kwetu Machakos. Na hii Machakos saa hii ndio tumeona maendeleo. Tumekuwa nyuma sana kwa sababu kuna chama moja inajidai huku ya kwamba hii ndio chama ya Ukambani. Juzi nimewauliza swali, kama ni chama ya Ukambani na mnajifanya mnatafuta kiti ya rais, Mtapigiwa na kaunti tatu peke yake. Kwa hivyo msiende kule kwingine kutafuta kura, kwa sababu mnajifanya ni chama ya Ukambani. Sisi tuko ndani ya chama ya UDA, mimi nikiwa mmoja, kwa sababu ile maendeleo tumeona ambayo inafanywa hapa Machakos na Mheshimiwa Ruto ni hiyo peke yake ndio tumepata kwa hiyo miaka yote. Tangu niwe parliament sasa ni miaka 9. Miaka 5 niliharibu bure 2017 mpaka 2022 nikiwa opposition. Kwa hivyo sasa nikiwa kwa serikali, kwangu Masinga ile maendeleo iko huko ni kama ya miaka 10, kwa sababu barabara nimejengewa ya lami na ingine naomba president atakuja kunianzishia, kwa maana nimeona akija kuanzishia mtu vitu mingi nakuja, vitu mingi ya Caleb leo amepewa vitu tukiwa pale kwa kanisa nikashikwa na wivu. Kwa hivyo ile yangu ikianza, ningeomba uje uilaunch sasa ndio sasa unipatie vitu vingine. Asanteni sana, hebu nione two term, two term, two term, two term. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Basi niko na mbunge wetu Senator Beth Syengo kutoka kule Kitui atusalimie dakika moja.
Halo, halo. Makabeti mwase. Your Excellency, mimi nasimama hapa kama Senator Beth Syengo, seneta ambayo nimeteuliwa na chama cha ODM na niko ndani ya broad based government. Broad based ni serikali ya sisi wote. Mimi nitaongea tu kwa dakika 2. Your Excellency, mimi niko hapa kama shahidi kutoka Mwingi North, kule kunatoka Kalonzo Musyoka. Huko kwetu umetukumbuka. Asante sana Rais, kwa sababu kuna barabara kutoka Kamuongo mpaka Kandwia, hapo kutoka Tuimiwa mpaka Seikuru kwa Kalonzo nyumbani, na ipite iende Uzueni. Nani kama wewe? Umetufanyia maendeleo mingi sana. Mwingi town kuna soko, tunaona maendeleo mingi ambayo hatujawahi ona tukiwa na mmoja wetu, lakini akatusahau, hata hajatufanyia. Wewe umetufanyia, Your Excellency. Ninawaomba Wakamba wetu nimukulie uyu kutunenge maendeleo twende nake ulo kutwika neza nitu tumwike neza mboni yetu tamu ya William Samoei Ruto, two term, two term. Asante.
Harambee! Asanti, Your Excellency the President. Sisi leo ni kusema shukrani, maana umetutendea Ukambani miaka 40 tumesahaulika. It is only your government that has taken care of Ukambani. Na sisi tunasema umetutendea mema, tutatembea na wewe hadi tamu ya pili, na sisi siku zote tutaishi kwa serikali. Ile jambo lingine Mheshimiwa Kawaya amesahau pia Mavoko, tuko na barabara ya Devik Joska ambayo imeundwa na huyu William Ruto. Lukenya kuenda Mudhwani iko ingine inaendelea. So Your Excellency, sisi ile tunaomba tu kidogo pande hiyo tupanulie Mombasa Road hapo Chumvi, jam imekuwa mingi hapo, watu wafanye biashara. Nataka kwa hayo mengi na machache nimkaribishe Maeke asalimiane na pia Ngunga.
Wapi, wapi, wapi kelele? Wamama hoi! Wamama hoi! Wapi top shota ya mheshimiwa mavijana? Bwegze, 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 bwegze. Mumesema ni Bwegze, mumesema ni Ruto, ni yeye tunaenda naye. Wapi tupe top shota, top shota, top shota. Kwa Mheshimiwa Rais tunafurahia sana. Mimi naitwa Maeke MCA ambaye alitolewa suruali na serikali ya Wiper mchana, na sisi tuko na furaha sababu hii ni mara yako ya tatu kuja. Mara ya kwanza ulikuja Kiatuni, na hapo awali ulikuwa umekuja kuanzisha barabara, na umekuja mara mingi kuliko hata Kalonzo. Rais, tunakuambia sisi tunakupenda, Na sina mambo mingi. Jambo ulioanzisha ambao ni ya kutupatia divisions ilikamilika vizuri. Mheshimiwa wetu ametujengea ofisi kama MCA, na kuomba jambo moja, tunaomba Kimutwa division na Kola division utupatie leo. Nikimalizia Rais, mimi ninaomba mahali popote umeenda, mimi nakuanga chairman wa Makulu Simba. Leo Mheshimiwa Caleb akitupanga, ninaomba uweke mawe kwa ajili ya mavijana. Aeke mawe asieke, aeke mawe asieke. Raisi, tunasema ni asante, na ninakuanga na project yangu personal ya kununulia wamama weave, ukinisaidia nitafurahia. Asante sana.
Alienda kumvua suruali. Eh? Lakini sasa amenieleza siku hizi anavaa suruali tatu. Ndio ingine ikihama atakuwa na hiyo ingine. Lakini huyo mwenye kumvua huyo serikali suruali, si mtamfanyia mambo hapo mbele? Si hapo mbele mtakutana na yeye, mumuulize maswali ama namna gani? Ama alikuwa anatafuta nini kwa huyu mtu? Hapa vile vile niko na huyu Ngunga. Huyu Ngunga awasalimie.
Amjambo leo. Thank you, Your Excellency. Thank you so much for coming. Tuitinda abanenu. Ngeweno tuinenete. Umundu ndi adhela. Your Excellency, niko na viongozi hapa. Wacha mimi nisiseme kwa sababu viongozi waliotangulia wamenena. I want wale ma MCA tunafanya kazi, tafadhali muinue mkono ndio rais awaone. Nitawataja kwa majina. Your Excellency, pale tumekuja na viongozi wengi kutoka County Government of Machakos. Niko pale, Your Excellency, pale niko na Mheshimiwa Ndalana Margaret ambaye anatoka LAA, ni mheshimiwa amenominatiwa na Maendeleo Chap Chap. Tafadhali niko pale na Mheshimiwa Mary Kituku ambaye tunafanya kazi naye, nominated by UDA. Wale waheshimiwa wengine tafadhali, nataka kuona mkono. Hapa tuna Mheshimiwa Mulinge wa kutoka Kimakimu pale. Niko na yeye Mheshimiwa Ndilo.